Breez Online TV, the world comes to you.
Kumaliza, maana wazungumzaji ni hawa wakubwa. Mimi nitafanya kazi tu kuwatambulisha mbele yenu, na atakuwa anakuja hapa kiti alichokaa Doki, kila anayekuja aweze kuzungumza japo kwa muhtasari ili tuweze kuwahi msikitini. Doki, mbele yako wanahabari, anza. Ladies first.
Thank you very much. Nachukua nafasi hii kuweza kwanza kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Iringa. Tutakuwepo tarehe 25 mwezi wa 9, I think zimebaki siku chache, ili tuweze kuja kujumuisha na nyinyi kwa ajili ya kutoa elimu mashuleni ili watoto waweze kunywa maziwa na hata mwananchi au Mtanzania wa kawaida aweze kunywa maziwa, kwa sababu imeonekana kwamba kuna asilimia nyingi sana wa Tanzania hawana tamaduni za kunywa maziwa, ikiwa maziwa baadaye ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Maziwa hayo hayo yana protein, madini and vitamins. So na pia vile vile kwa upande wa watoto, maziwa watakapokunywa maziwa, watakapokuwa na tamaduni ya kukunywa maziwa, watapata afya bora na pia hata uelevu kiakili watakuwa wako smart. So tunaenda kutoa elimu hii mashuleni ili watoto wawe na tamaduni, wasio na tamaduni kama za wazazi ambao vizazi vilivyopita, yani hatuna utamaduni kabisa wa kunywa maziwa. So tunaenda kutoa elimu ili watoto waweze kunywa maziwa na wananchi waweze kunywa maziwa, na hata hawa watoto tutakao education wao watakuwa pia ni mabalozi au wajumbe tosha kwa ajili ya kizazi kijacho, kwa sababu ukiangalia tu takwimu zinasema Mtanzania wa kawaida kwa mwaka anakunywa maziwa lita 49, na ikiwa anatakiwa, yani hiyo ni ushauri kutoka FAO, inatakiwa mtu anywe lita 200 per year. Hiyo ndio afya zaidi kabisa kwa kila Mtanzania, inatakiwa iwe hivyo. Lakini tumeacha sana kunywa maziwa na tumesahau sana kwamba maziwa yana umuhimu katika mwili wa binadamu. Utakuta watu wengi sasa hii miili yetu imejaa mafuta, machips chips, mawanga, nini nini, lakini ukisema katika umuhimu wa vitu vinavyopatikana muhimu katika maziwa hatuna kabisa. Kwa hiyo sisi lengo letu tunasimama na serikali katika hii siku ya kwenda kuhamasisha Tanzania itambue umuhimu wa maziwa na utamaduni wa kunywa maziwa. Urudi. Sasa hivi maziwa badeni yameshuka bei rahisi kabisa. Maziwa ambayo bora kabisa 100% ni maziwa kutoka kwa ng'ombe kabisa halisi wa kienyeji. Hasa katika kampuni yetu ya ASAS, maziwa yetu ni bora. Maziwa yetu ni bora, mtindi wetu ni bora kwa sababu si powder au si those maziwa ambayo yanakuwa fake, no. Maziwa yetu sisi yana ubora kabisa, tena yani katika viwango vilivyokuwa vinavyohitajika kabisa kabisa. So wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, tujifunze kuwa na utamaduni wa kunywa maziwa, tutoe elimu kwa watoto zetu. Baba ukitoka, tambua nyumbani. Utakuta kuna mwanamume mwingine anatoka, anarudi home, ananunua juice, ananunua vinywaji visivyokuwa na faida katika mwili wa binadamu au katika faida katika mtoto wake kiafya, hata kifamilia yake. So it's better kama baba ukirudi nyumbani mazee, zawadi kubwa nzuri ya mtoto au ya wife wako, peleka maziwa nyumbani. Acha kujaza vitu vya alcohol au mavitu ambavyo visivyokuwa na kawaida kwa friji. Mama lazima utambue unasimama nafasi kama mama, mama na mwana. Mtoto anywe maziwa kwa ajili ya afya yake, na we mama unywe maziwa kwa sababu ya afya yako, kwa sababu mama at the end of the day unahitajika uzae, uwe na mambo mob, lakini bila, if you don't have afya, hiyo itakuwa ngumu pia vile vile. Kwa hiyo wote kwa pamoja tusimame katika nchi yetu, tupeleke salamu zetu, tupige kampeni hii, tuhamasishe. It's better mwanamume nitakuwa nakuelewa sana ukiwa unakunywa sana maziwa kuliko kunywa pombe, alafu kija kwangu na kwa sikuelewelewi. Hapana, tunywe maziwa kwa ajili ya afya yetu, tunywe maziwa kwa ajili ya uelewa, akili, fikra nyingi, uwezo mkubwa wa mawazo na wa kufanya hata pia kitu katika njia iliyo kwa sahihi kwetu pamoja na kwa watoto wetu. Asanteni sana. Tukutane tarehe 25 Iringa, tutakuwepo.
Haya, sasa hapa tunamleta kaka yetu Zumo. Baba, njoo uanze.
Naam. Nashukuru sana kakaangu Haji Manara kunipa nafasi ya pili ya kuongea, lakini nafikiri Doki kashaongea. Mimi labda niseme tu kwamba ASAS inataka ihakikishe kwamba maziwa yanapatikana kila sehemu, hata kama sehemu hamna ng'ombe. Yaani sawa sawa na jiji la Dar es Salaam hakuna shamba la mahindi, lakini mahindi yake hayana msingi. Kwa hiyo tukutane tarehe 25 Iringa inshallah.
Nadhani mnamfahamu bwana. Mwanae si mnamjua yule? Dada yangu Tabu. Mimi mshabiki mkubwa sana wa mtoto wake sana sana. Mzee wa mama wa Sukutu. Alafu guys huko mbona huko jamani press basi tu tungekuwa kalau sasa wote mkiwa mnaongea na kwa hata msikie.
Umevaa tight. Jikaze. Kali eh? Kunoga mambo leo jamani. Asubuhi. Kwa jina naitwa Tabu Mtingita. Makonde mwenyewe uji. Ni balozi wa ASAS. Kikubwa tunataka kuambia tu tarehe 25 tukutane Iringa. Na mimi nitakuwepo nikifanya mambo yangu fulani vya kunywa maziwa. Mwili huu jamani, maziwa ya ASAS. Alafu ninachoona cha ajabu, tunahamasisha sana munywe maziwa. Nje hapo wameweka maziwa, wameweka na juisi, lakini wote nyinyi waandishi wa habari mmekunywa juisi. Ndio maana mnachungulia hata muoni. Tunyweni maziwa. Sio kwa watoto tu, hata watu wazima. Maziwa yanajenga afya. Maziwa yana vitamini yote. Ukinywa maziwa unakuwa comfortable, hata akili inachangamka. Kwa hiyo tunawaomba tutumieni maziwa, na ASAS wanajitahidi sana sana, ni watu ambao wanafanya vizuri kwa usambazaji wa maziwa mashuleni. Na hiyo tarehe 25 tutakuwepo Iringa. Karibuni sana watu wote, na mimi nitakuwepo. Wabilahi tofiki, naitwa Tabu Mtingita.
Asante dadangu. Sasa nigeukie upande wa kushoto, maana naenda huku na huku. Ndugu yangu Masai atakuja kujitambulisha jina lake, lakini mimi nimemtambulisha hivyo na atuelezee faida ya maziwa ambayo wameanzia huko Masaini huko Meru, kwenye vitonga vya Meru.
Kwanza kabisa nashukuru, ningependa niwasalimie kikwetu. Mtana, sema mtana, nasema maega. Mtana.
Mahega.
Ni salamu kutoka Wahadzabe. Mimi sio Masai, ni Wahadzabe.
Mwazabe.
Kutoka ukanda wa Nyasa. Kwanza kabisa ningesema watu kuangalia kwamba mimi ni mhamasishaji. Nahamasisha kuzunguka ule uwanja wa taifa wenye watu 65,000. Napanda kila kota nikiwanyanyua watu ni zaidi hata ya 100 au mara 200 kuwanyanyua watu kuhakikisha wote wananyanyuka. Zile nguvu sio kwamba eti unaweza kufanya vile bure bure. Hapana. Ni maziwa. Kwa sababu kuhakikisha vile unafanya vile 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 ni zaidi ya gym. Kwa hiyo nahakikisha nakunywa maziwa ili nakuwa na nguvu. Kwa hiyo pia hata wewe ningependa kukusihi tu kwamba kuhamasisha. Kunywa maziwa. Maziwa pia yana nguvu sana. Angalau kwa siku jitahidi unywe hata glasi 2 au glasi 1 kama umebanana kabisa kabisa uko busy. Niwaombe tu. Tunasoma bango langu linasema glasi moja ya maziwa kila siku kwa afya bora na elimu bora. Tusisahau kuiandika tu pia. Kwa hiyo niwasihi pia mashuleni, kwa nyumbani kwetu tuhamasishe watu wanywe maziwa, maana yanahamasisha kupa nguvu, yana protini nyingi nyingi nyingi. Asanteni sana, tukutane Iringa.
Wanywe maziwa wanyanyue watu.
Huyu kijana bana ni muungwana sana. Mimi nilikuwa sijajua kama ni Mhadzabe. Hii kabila nalisoma kwenye vitabu. Yaani jamaa ana adabu, tadhani sijui mtoto wa wapi haki ya Mungu. Yaani thanks brother. Asante, karibu sana. Mwarabu fighter. Msuli mkubwa huyo. Mimi wanapenda kumuita Molinga.
Habari ya saizi jamani.
Mimi naitwa Mwarabu Suleimani Mirundi, ni balozi wa ASAS. Vile vile ni mtu ambaye anakunywa maziwa mara kwa mara, ndio maana unaona nina nguvu za kutosha. Namshukuru Allah kwenye hili. Kwa hiyo ninachosema tu, tusipende kutumia vilevi kwa sana bila kukumbuka kunywa maziwa ili kuongeza ubunifu zaidi na kuwa na nguvu za kutosha. Maziwa yana vitamini za kutosha. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikiwa kama balozi vile vile nakunywa maziwa kila kukicha na sikosi kwa siku kunywa hata glasi 3 mpaka 4. Kwa hiyo ndio maana niko fiti, na waombeni na nyinyi muendelee kunywa maziwa tuwe kama sisi. Na nimshukuru kakaangu Haji kuniita hapa kuongea na nyinyi, lakini vile vile tarehe 25 nitakuwa Iringa kuzidi kuhamasisha watoto na baadhi ya watu ambao wasiopendelea kunywa maziwa ili wanywe maziwa, wawe na akili za kutosha na nguvu za kutosha, tuweze kuliendesha ili gurudumu la taifa. Asanteni sana. Kutane Iringa tarehe 25.
Karibu sana brother. Jamani, nilikuwa mwili kama huu ningepiga watu nchi hii.
Na ndio maana hujapewa kabisa.
Ambao sijapewa mwili. Sasa mzee wa underdog jamani. Mbona mnacheka? The super duper Shaffih Dauda. Shafi mwa mwili maziwa yote. Au Hennessy.
Asalamu alaykum. Kama wenzangu waliotangulia, kikubwa ambacho kimetuweka hapa ni pamoja na kuhamasishana kutumia maziwa bora ya ASAS, lakini pia tunapashana ili hiyo tarehe 25 ambayo ndio siku ya kuhamasisha Watanzania vijana hasa wanaokuwa walioko mashuleni kutumia hii bidhaa ya maziwa ambayo inawasaidia kuwajenga na kuwapa afya njema na kuwasaidia vichwani mwao wanapokwenda madarasani waweze kupata kusikiliza yale wanaofundishwa, mwisho wa siku yawasaidie waweze kufaulu mitihani yao. Kwa hiyo tarehe 25 mimi pamoja na mabalozi wenzangu wa ASAS tutakuwa Iringa katika kilele cha siku hiyo ya kuhamasisha unywaji wa maziwa mashuleni. Na sote tunafahamu kampuni ya ASAS namna ambavyo imekuwa kipaumbele kuhamasisha kusaidia vijana wengi kunywa maziwa, na wao pamoja na kufanya biashara, lakini sisi sote ni mashahidi mwaka 2018 walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana walioko katika mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya wanapata maziwa mashuleni. Kwa hiyo walikwenda kusambaza zaidi ya lita 300,000 na ushei. Kwa ndio maana hata mwaka huu siku ya kuhamasisha unywaji wa maziwa mashuleni inafanyika pale Iringa, kwa sababu Iringa ni moja kati ya mikoa ambayo ina vijana wengi ambao afya zao zimedumaa kutokana na ukosefu wa hiki kinywaji maridhawa kabisa. Kwa ndugu yangu Haji, na wewe pia nakuhamasisha vile vile, maanake sio tunakaa tunahamasisha watu wakati sisi wenyewe huku hatunywi.
Hatunywi. Kweli.
Na wewe ni mmoja wapo watu ambao unajua kabisa maziwa hataki kuyanywa na ni wabishi. Kwa kuanzia leo mfano wa kuigwa pamoja na ndugu zetu wengine huko mbele ambao wanatufuatilia.
Sawa.
Asanteni sana.
Ndio kweli bwana, mimi maziwa jamani, nilikuwa namwambia hapa JB imefika muda mrefu kweli sijanywa maziwa, lakini najisikia hamasa mpya kutoka kwa ndugu zangu. Sasa tuendelee na kaka yetu Lemutus. ASAS ni moja ya kampuni ambazo ina mabalozi kutoka katika kada tofauti, ambao kusema ukweli wameisaidia sana, au mmoja wetu huu wa mabalozi umeisaidia sana kampuni kiasi cha kwamba leo ASAS ishakuwa ni moja katika brand kubwa sana Tanzania. Imagine huu muunganiko wa sisi, wengine watu wa football, wengine wasanii wa maigizo, wengine yani social media, tukiamua kuattack jambo ASAS nchi nzima inajua, na tutakwenda kuifanya ile jambo Iringa kwa nguvu sana. Na kama mnakumbuka kwenye press yangu ya mwisho ya timu ya taifa nilizungumza katika kila mechi, ukiacha kujaza watu, tuwe na mpango maalum wa jambo la kitaifa, kampeni yoyote ya kitaifa tujikite nayo kwenye hiyo siku ya mechi. Sasa tutashauriana tuone kwenye mechi ya timu ya taifa ya Tanzania na Sudan, kwa sababu ni kilele, wiki hii ndio kilele cha maadhimisho ya unywaji wa maziwa kitaifa.
Mechi hii sisi kama balozi tutaitumia kama kuhamasisha watu waendelee kunywa maziwa. Kwa hiyo tutakuwa na ujumbe maalum kwenye mechi. Karibu brother.
Asante. Nafikiri tunafahamiana. Naitwa William Malecela au LEMUTUZ Super Brand.
Ni mbebezi.
Ya, kama mnavyojua mi huwa naongea kwa fax, yani siendieni. Okay, kitu cha kwanza kilichotuleta hapa ni kuja kuwaambia kwamba kwa ujumla wetu kama mabalozi wa kampuni ya maziwa ya ASAS ambayo makao makuu yake yako Iringa, tarehe 25 wote kwa pamoja tutasafiri Iringa na tutaenda kuiwakilisha kampuni yetu ya ASAS ambayo ipo Iringa. Tutaenda kujiunga nayo katika kusherehekea sikukuu ya maziwa duniani, sikukuu ya maziwa ya taifa, na tutakuwepo kule kwa muda wa siku mbili. ASAS ni nani? ASAS ni kampuni ya maziwa ambayo pia inajishughulisha na shughuli zingine za real estate, usafiri wa malori, lakini sisi our main interest hapa ni maziwa. Ni kampuni inayotengeneza maziwa. Sasa tumesema maziwa, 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 ni kwamba maziwa yana tofauti. Whether you like it or not, hii ndio kampuni pekee yake Tanzania inayotengeneza maziwa fresh kutoka kwenye ng'ombe. Mmenisikia? Naomba kurudia tena. Hii ndio kampuni ASAS peke yake inayotengeneza maziwa fresh from the cow, maziwa yanayotoka kwenye ng'ombe. Ndio maana haya maziwa, kama umeshawahi kunywa maziwa ya kawaida, sijui fresh nini, ukigusa haya huwezi kurudia tena yale mengine, kwa sababu haya maziwa ni straight from the cow. Yaani kidogo tu yamewekwa kwenye chupa, lakini yametoka kwenye ng'ombe yakaja kwenye chupa. Ndio tofauti ya ASAS na maziwa mengine. Na kama kuna kampuni yote nyingine inatengeneza maziwa ya ng'ombe, naomba wanishtaki mahakamani kama nasema uongo. Otherwise tunakwenda Iringa kwenda kulifahamisha taifa umuhimu tena wa maziwa. Ninaamini kwamba kila Mtanzania anaelewa umuhimu wa maziwa, kwa sababu sisi wote hapa I know kwamba tumelelewa kwenye maziwa, tumenyonyeshwa maziwa, tumekulia kwenye maziwa. Kwa hiyo sisi wote humu ndani tunatakiwa kuwa mabalozi wazuri kwa kila mtu umuhimu wa maziwa. Na sheria ya dunia inasema hivi, binadamu anatakiwa anywe angalau glasi moja kwa siku ya maziwa. Na kwa mwaka binadamu anatakiwa anywe lita 200 za maziwa. Watanzania wengi tunakunywa lita 49 tu kwa mwaka ya maziwa, ambayo it's wrong. Kwa hiyo guys, for that naomba kusema thank you, na tarehe 25 tutakuwa Iringa. I believe kwamba kuna watu hapa tutakwenda pamoja, na wale ambao hatutakwenda pamoja, please follow it, halafu tuendelee kuhamasisha maziwa. Thank you guys.
Asante. Sasa ningemuomba ndugu yangu Jacob Steven JB. Juzi nimeona kwenye social media kuna watu wanasema JB t-shirt sijui hazimtoshi, si kitu gani. Ile sijui aliamua tu. Umeona huyu hapo kwanza, modo huyu. Kobia.
Okay. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi naitwa Jacob Steven, ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu. Natokea kampuni ya kutengeneza filamu ya Jerusalem, lakini pia nimepata bahati ya kuwa mmoja kati ya mabalozi wa ASAS. Na Mungu amenisaidia, nimekuwa mabalozi katika sehemu nyingi, lakini nimefurahia sana ubalozi huu kwa sababu kubwa moja. Ukiwa balozi wa kitu ambacho unakifanya ama umeshaki practice, unakuwa katika nafasi nzuri sana. Mimi nimesha happen kuwa mfugaji wa ng'ombe. Watu wanaokaa kaa Sinza Sinza kule wanafahamu. Na kama ukiangalia picha zamani, wakati Simba inacheza, nilikuwa nawavesha ng'ombe wangu bendera kwenye mapembe. Nilikuwa na ng'ombe mkubwa anaitwa Kibo. Ni ng'ombe mrefu. Wanaojua ng'ombe ni type ya ng'ombe anaitwa Friesian, kama unafahamu ng'ombe. Friesian ni ng'ombe wale warefu kama farasi hivi. Wanaitwa Friesian. Kwa mimi nilikuwa nafuga Friesian na nilikuwa nafuga ng'ombe wengine wanaitwa Jersey. Wengine hao ni wadogo wadogo kidogo. Kwa hiyo mimi ng'ombe nawajua. Na hawa ni wa maziwa Ambao takwimu zinasema ni 30% tu ya maziwa yanayotoka nchini yanatengenezwa na ng'ombe hawa wa maziwa. 70% bado tunategemea ng'ombe wale wa kienyeji. Kwa hiyo nilivyoteuliwa kuwa balozi nilifurahi kwa sababu najua maziwa ni nini. Na sio siri, moja ya sababu ya kuwa giant, narudia tena, kuwa giant, lazima mtofautishe kati ya giant na mtu mnene. Mimi ni giant, ni maziwa. Ukiangalia watu wanaotoka katika sehemu ambazo wanafuga maziwa, utawakuta wana miili mikubwa. A good example ni sehemu kama Usukumani kule Mwanza na sehemu nyingine. Jamani, maziwa ni kitu muhimu kuliko tunavyopiga kelele hapa. Mimi nashukuru sana wazazi wangu kwa kunipa nafasi ya kuwa na kunywa maziwa mara kwa mara. Yamenitengeneza mtu mimi ambaye ni tofauti na watu wengi nyinyi ambao mko kama jamii ya watu wa Asia, sipendi kusema nchi. Lakini sababu ya maziwa, maziwa yana protein, maziwa yana wanga, maziwa yana maji ambayo yanasaidia mmeng'enyeko wa chakula, maziwa yana madini mengine kama manne matano. Sasa ni maziwa tu unaweza ukapata madini yote haya, unaweza ukapata vitu vyote, ukapata fat, ukapata protein, ukapata wanga na madini haya ya chuma. Only kwenye maziwa tu unaweza ukapata. Kwa hiyo kila kitu kingine chochote huwezi kupata vitu vyote hivi. Na kibaya ambacho si sana, ni vizuri mtu aanze kunywa maziwa tangu mtoto. Ukishafika umedumaa utakunywa, ndio itakusaidia kidogo. Lakini watoto, na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kufanya ni kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa watoto mashuleni. Zamani mimi nilipokuwa nasoma, zamani sana, na wachache watakuwa walisoma kipindi hicho, labda ndugu yangu Lemutus, tulikuwa tunakunywa uji ule unaitwa uji wa Bulga, sijui hata kama mnafahamu. Lakini ndani ya ule uji tulikuwa tunawekewa maziwa. Na tukumbuke watoto wanapotoka asubuhi, wanatoka asubuhi sana, hawana muda wa kunywa chai wala kula kitu chochote. Kwa hiyo mpaka ikifika saa 5 saa 6 huyu mtoto amechoka, hawezi kusikiliza, concentration yake darasani inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna break zamani, alafu tunapata ule uji ambao umechanganywa na maziwa. Kwa hiyo ASAS walivyorudi, na nimesikia karibu shule 25,000 kama sikosei, wana sponsor maziwa, ilinikumbusha huko. Jamani, unywaji wa maziwa si hadithi, ni kitu kizuri na muhimu. Hatujachelewa sana hata sisi. To practice, tuanze kunywa maziwa. Wametoa takwimu ndugu zangu hapa kwamba tunatakiwa tunywe glasi moja kwa siku, watu 49,000, milioni 49, sio 49,000 ndio wanakunywa maziwa Tanzania. Lakini nchi jirani wametuzidi pia. Tunatakiwa tupate glasi 200 kwa mwaka, lita 200 kwa mwaka. Nchi jirani hawanywi sana, lakini takwimu zinasema wenzetu wameshoot up, wamefika half of it, wanakunywa lita 100. Sisi hata half 50 hatujafika. Kwa hiyo tuwahamasishane nini wenyewe kwa wenyewe, unywaji wa maziwa ni kitu muhimu, na hata watoto wetu tuhakikishe wanakunywa maziwa. Itasaidia kutengeneza mbegu ambazo sasa zinapotea. Angalia hata wachezaji wetu. Zamani tulikuwa tuna wachezaji magiant. Angalia wachezaji wetu kwa wapenda mpira wadogo wadogo. Hey, maziwa. Asalamu alaykum.
Hata ukimwangalia Steve Nyerere,
Asante, asante. Naomba hapo hapo kwenye mlango hapo, mtu anayetoka au anaingia kumbuke basi kufunga mlango. Sasa press inakuwa inaingiliana na masauti ya nje hapo. Please guys.
Nyerere ukimwangalia kakosa kabisa maziwa.
Sasa ni ngojea sasa tumwite Maulid Baraka wa Kitenge, mmoja ya mtangazaji mahiri wa sports katika taifa hili na East Africa kwa ujumla.
Jezi namba 9.
Mzee umetepeta.
Jamani, salama lakini sawa bana. Mimi kama alivyosema Haji, mimi ni Maulid Kitenge, balozi wa ASAS, na tunaelekea katika wiki ya unywaji maziwa, na watangulizi wangu hapo wamesema kabisa, wameelezea umuhimu wa maziwa, protini, wanga, maji. Jamani, maziwa ni muhimu kweli kweli. Mimi nafanya sana mazoezi, nikimaliza tu mazoezi na kunywa maziwa. Mimi sasa sinywi glasi moja kwa siku, mimi nakunywa glasi kama 5. Nakunywa asubuhi, nakunywa maziwa. Mimi nafanya diet, kwa hiyo asubuhi nakunywa maziwa, mchana unaweza ukanipita mimi nikanywa maziwa, shughuli ikaisha. Naona bwana, jioni hivi kabla sijaenda mazoezi nakunywa maziwa kwa sababu tumbo lipo tu jepesi. Kwa hiyo jamani, tunyweni maziwa, na maziwa yananipa nguvu. Yaani najiona kama nakula kama wewe unavyokula wewe. Alafu niwape siri ya maziwa ya ASAS, ni maziwa ambayo Ni bora kabisa. Mimi nimetoka nayo, nimekwenda nayo Uingereza, Waingereza wameyakubali, nimeenda nayo Marekani, wazungu wameyakubali. Yaani kila nilipopeleka bidhaa hii imekubalika. Yaani mtu anakunywa tu test yake ile anaikubali. Kinywa yogurt ya Asas unaikubali, kinywa maziwa ya Asas unaikubali. Kwa jamani, tunyweni maziwa. Mimi sina mengi, wenzangu wamesema mengi sana. Tutakutana Iringa. Twendeni Iringa, wiki ya maziwa tukaihitimishe huko. Asante sana.
Asante Maulid. Na Maulid wote mnamjua jamani. Anaanzia ile jogging yake ile kama anakwenda mimi wallahi nakufa. Siku moja tu naenda kaburini. Siku hiyo hiyo. Shekhe kukata kila siku boda lile kilomita 18 21 mchana wa jua kali. Nikijaribu siku hiyo napelekwa Kisutu siku hiyo hiyo. Sasa nimlete ndugu yangu Mpoki. Mpoki.
Wako Dubai.
Mwarabu wa Dubai.
Nimalize kabla sijaanza.
Aya.
Nimalize.
Maliza.
Sawa, jamani, habari za mchana. Mimi naitwa Mujuni Siliveli. Wananijua kama Mpoki, wananiita hivyo. Ni kama balozi kutoka kampuni ya ASAS. Uwepo wetu hapa kila mtu ameshasema, lakini kwa yale machache tu, pia ningependa kumshukuru mama yangu kwa kunizaa, maana nashukuru kwanza nimezaliwa Ocean Road. Baada ya kuzaliwa mimi ile hospitali ikawa haizalishi tena, wanatibu kansa. Kwa mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuzaliwa karibu na Ikulu pale. Na kwa sasa nina followers milioni 2. Nawashukuru sana, bila nyinyi nisingepata watu, japo matusi ni mengi. Watu wanataka uishi kama wanavyotaka wao, alafu wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Mimi niishi kama wanavyotaka wao, alafu mimi pia niishi kama wanavyotaka wao, na wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo haiwezekani kwenye maisha. Ni kama mende. Wadudu wengi wanakufa, lakini kifo cha mende ndio maarufu. Kampuni ya ASAS inazalisha vitu vingi sana ikiwemo maziwa. Ndio kazi zetu, tutafanyaje? Kila kitu kifanye kazi yake, tairi izunguke, injini iwake, au sio? Kampuni ya ASAS inazalisha maziwa. Lengo la kuzalisha maziwa kama walivyosema wengi waliopita, na protini na vitamini, pia maziwa ni chakula, ni afya. Lakini kauli mbiu ya ASAS ni kunywa glasi ya maziwa kwa afya bora na elimu bora, haswa kwa watoto. Na mwaka 2018 ASAS ilitoa takriban lita 300,000 kwa mikoa mitatu, Njombe, Mbeya na Iringa. Na kwa nini wiki ya kitaifa ya maziwa iliyotangazwa na naibu waziri wa afya Bwana Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, imeshaelezwa. Kitaifa itafanyika Iringa na faida za maziwa zinajulikana. Tusichoshane. Lengo kubwa la kwenda Iringa, Iringa katika tathmini imeonekana ndio mkoa ambao kuna watoto wengi wenye ulemavu wa lishe. Kuna ulemavu wa aina nyingi sana. Kuna watu wana vilema panatembea navyo. Lakini ulemavu wa lishe ndio unawaathiri sana watoto wa Iringa. That's why ile tamasha limekwenda Iringa. Kwa tarehe 25 tutakuwa pale, tarehe 24 tunasafiri, 25 tutafanya tamasha letu, 26 tutarudi. Ni hayo tu, asanteni na karibuni tena.
Ila wengine ni walemavu.
Haya, mzee wa kifo cha mende.
Mimi ni mpenzi wa Kagera Sugar.
Mzee wa kifo cha mende.
Kifo cha mende. Mbona wasemi kifo cha nzi?
Hamna bwana, hiyo kweli, lakini umeongea jambo la maana, nitaitumia hiyo terminology wakati mwafaka. Sasa nimwite Steve Mengele aka Nongwa Style, the boss bored.
Watu 3,000.
Watu 3,000. Njoo bwana Mengele, bwana tufungie tumalize tukaswali Ijumaa.
Anahitimisha jahazi. Unampa nafasi muhimu sana hiyo.
Nafasi nyeti.
Namjua.
Anastahili.
Ni kweli.
Kwanza nimshukuru MC wetu wa leo Alhaji Haji Manara kutoka Ilala Kariakoo, kijana aliyepata nafasi kuwa msemaji wa klabu kubwa, lakini vyeti havijatimia. Hii ndio mfumo wa nchi yetu. Utakula kutokana na unavyo utashi wako ndio chakula chako, sio kisomo. Unaweza ukawa na kisomo lakini una mipango. Sasa huyu hana elimu lakini ana mipango, anajituma.
Kwa hiyo degree sio elimu.
Congratulations. Degree sio elimu. Congratulations sana. Sasa sisi tuliosoma ndio unakuta sasa anatuendesha hivi. Anatuendesha 442. Hiyo ndio hali. Lakini niwashukuru wenzangu, maana bila hawa wote tuliokuwepo hapa sisi ni baba mmoja. Tunapingana kwa sera, tunapendana tukiwa hivi pamoja. Ndio maana ya nyumba iliyo bora, lazima mpishane kidogo. Sasa nianze. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Bwana John Pombe Magufuli. Aliposema sera ya viwanda alimaanisha sera ya viwanda ni kama hii, mojawapo inatoa ajira. Kuna wengine wapo kiwandani sasa hivi wanashughulikia maziwa, lakini kuna wengine tuko kiwandani hapa ndio tunalopoka. Hii ni sera ya viwanda, umenielewa? Lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Waziri na wizara yake ya uvuvi pamoja na, kwa kweli wizara inafanya kazi kubwa sana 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 sana, na mpaka inapelekea kwenda Iringa. Sio Iringa tu peke yake, kwa sababu pale pana ASAS. Hii haijaanza leo, ilishaenda Tanga, ilishaenda Lindi, ilishaenda mikoa baadhi kuzunguka, lakini kilele kingine kimeangukia tena wapi? Iringa. Kwa nini imeangukia Iringa? Kwa nini imeangukia Iringa? Tanzania toka tumepata uhuru tuna ng'ombe wengi sana. Unajua watu hawajasoma soma. Nataka nieleze sasa kisayansi na nilipobarikiwa na Mungu wakati nasoma Makerere. Tanzania ina ng'ombe wengi sana, lakini haikuwa imefungua milango ya kuangalia afya za watu kupitia maziwa. ASAS iligundua hilo na ASAS imezaliwa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia watu wengi tukiulizwa, au akiulizwa Maulidi Kitenge hapa, au akiulizwa JB hapa, au akiulizwa Anko Zumo hapa, unataka nini katika mwili wako? Atakwambia nataka dawa za kuongeza nguvu za kiume. Uongo bwana? La. Lakini dawa za kuongeza nguvu za kiume mojawapo ni maziwa ya kitrendi yale kwenye mwili. Maziwa yale ya kitrendi kwenye mwili.
Ya kitrend kwenye mwili.
Ya kitrendi kwenye mwili, maziwa yale ya kitrendi yanagota paa, nguvu tayari zimetokea. Kwa hiyo moja ya vitu hii inaonyesha technology hii inaitwa one kibadach. Kwa hiyo moja ya vitu tunavyovifanya ni kuhakikisha maziwa ya ASAS yanakwenda juu juu zaidi. Watoto sasa hivi, watoto wengi miaka ya nyuma, haiwezekani ukawa unanenepa mwili, kichwa, miguu, haiwezekani, inaonekana utotoni kunywa maziwa JB. Sasa mfumo tunaoenda kuupeleka, mfumo tunaoenda kuupeleka, tunahakikisha mtoto ananenepa toka kwenye ziwa la mama yake. Sijui ananenepa toka kwenye ziwa la mama yake. Akiingia shule ana akili za kutosha, kama atakuwa na uhakika wa kunywa maziwa ya ASAS. Ukienda Rwanda pale wanawagombania. Ukija Burundi usiseme. Lakini hii brand vile vile kwa taifa ni sifa kwetu. Inaandikwa ASAS Made in Tanzania. Hakuna tena made in wapi? Made in Tanzania. Mbona hamjasoma mwitikii? Made in Tanzania. Mkoa anaotoka Iringa. Ukienda Ipogoro pale, ukienda Kihesa pale, ukienda Malangali pale, Iringa hiyo. Ukienda Ipogoro, ukienda Malangali, ukienda Kihesa, ukienda Ruaha pale, watoto wote unawakuta wako flexible. Watoto wote unawakuta wana nguvu, watoto wote unawakuta wana akili. Sasa sisi tunataka kuazimia ifike wakati tuwapeleke watoto wetu mashuleni na watu wazima. Leo niambie mgonjwa gani anayeumwa mahospitalini huko, akiambiwa na mgonjwa, akiambiwa na dokta tukuletee nini, aambiwa tukuletee pombe. Kuna mgonjwa anaambiwa hivyo? Lakini kuna mgonjwa anaambiwa tukuletee nini, anasema nileteni maziwa. ASAS. Leo ukinywa sumu, cha kwanza unapewa nini? Mbona wakuongezei na kinywaji baridi? Si ndio anakupeleka motoni kabisa. Sasa maziwa yana uhakika, maziwa yana trend kwenye mwili wako.
Kwa mimi nataka kuambia wananchi wa Iringa, Njombe, Makete na mikoa jirani yanayotrend pale kwenye Iringa, njoeni tunywe maziwa yenye uhakika. Maziwa ya ASAS yana vitu viwili, nimalizie. Hii nataka nikuonyeshe kwa teknoloji ndio ujue Bwana Haji, mimi sio mtu wa mchezo mchezo wala wa ovyo ovyo. Maziwa haya yana viinilishe vya kutosha kujenga afya yako ya watoto kimwili, kiakili, na mfano mzuri ni maziwa bora ya nini? Ya ASAS. Moja, protini kujenga mwili. Moja, protini kujenga mwili. Mbili, madini kujenga mifupa. Mifupa hii inajengwa na madini. Vitamini kulinda mwili na magonjwa. Kuna muda mwingine kichwa kinakuuma, unaharakia Panado, unaharakia piga maziwa, gonga maziwa, kichwa chenyewe kile kikiingiliana na maziwa ile, kichwa chenyewe kinakwambia no disturbance, kina trend nacho. Maji kusaidia mangineo ya chakula, decision Waingereza wanaita.
Nini?
Airudigi hiyo. Wanga. Sasa hapa kwenye wanga, naomba mnisikilize vizuri. Wanga kuupa mwili nguvu. Hivyo maziwa ni muhimu si tu kwa watoto bali kwa kila rika. Sasa hii wanga ndio nilichowaambia ndugu zangu, ndio wanga inavyo trend kwenye nini? Kwenye mwili. Nitakuwepo Iringa. Ndugu zangu wa Iringa, wacheza filamu wa Tanzania waliaibishwa na watoto hawa Kamwene. Kwa nini? Sisi ni waigizaji wakubwa sana Tanzania kutoka Dar es Salaam, lakini wale watoto wakati wameingia kwenye tuzo walikunywa maziwa ya ASAS. Wale majaji waka YouTube wakayaona maziwa, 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 Kamwene ikashinda tuzo. Sasa tunarudi Iringa, tunakwenda kunywa maziwa, na ninawahimiza Watanzania wenzangu kwa sera ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sera ya viwanda, ASAS imefanikisha. Sera ya ajira, ASAS imefanikisha. Sera ya afya bora, ASAS imefanikisha. Sera ya watu wasomi na watu wenye kuridhia na watu wenye misimamo kama sisi hapa, ASAS imejiridhisha. Tunataka Watanzania mnywe maziwa kwa wingi. Baada ya kusema hayo, asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo, twende tukanywe maziwa. Nitakuwepo Iringa na nitaingia na mabaunsa 64.
Hiyo ni rekodi hiyo.
Haya jamani, sasa kabla ya maswali kama atakuwepo, mi langu dogo tu, nikirejea katika imani yangu ya dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alipata fursa ya kwenda sehemu inaitwa Isra. Naomba press jamani moja. Wakati anakwenda Isra ni safari ya kutoka msikiti wa Maka mpaka msikiti unaitwa Baitul Muqaddas, mnaita msikiti wa Jerusalem. Mtume alipelekwa safari ile kwa usiku mmoja. Zama hizo hakuna magari, ni mwendo wa ngamia, farasi na lakini Mungu kwa uwezo wake alimpeleka kwa usiku mmoja. Zamani ilikuwa unaenda miezi mitatu kwenda Maka na kutoka Jerusalem kurudi miezi mitatu. Sasa katika ile safari, pamoja na kuona mambo mengi, Mtume alishikwa na kiu. Alishikwa na kiu kikali sana. Akaletewa vyombo vyenye vinywaji vitatu tofauti: asali, maji na maziwa. Mtume akachagua maziwa. Akaulizwa, kwa nini umechagua maziwa? Akasema maziwa yana ubora mara 10 ya asali na mara 20 ya maji. Lakini juzi juzi hapa wataalamu wameprove bila shaka yote, kwa mtu aliyekwama jangwani au akiwa na kiu kikali, kati ya vinywaji vyote vilivyopo duniani, kinywaji kitakachoweza kusurvive zaidi. Imagine wewe ukishapata kiu, kitu cha kwanza unakimbilia maji ya kunywa. Lakini wataalamu wasema kiu inakatwa zaidi na maji, na maziwa kuliko maji. Mtume alituambia miaka 1400 iliyokwisha. Maana yangu ni kwamba, na nina hakika hata katika imani ya Kikristo hakuna kinywaji ambacho kimepewa utukufu kama maziwa. Nina hakika hiyo tu, ingawa sio mtaalamu sana wa Bible.
Lakini lazima itakuwepo, si ndio baba mchungaji?
Ndio.
Kwa hiyo hii maana yake nini? Maana yake hili jambo tuanze kujizoesha kunywa maziwa na tukaimiza watoto wetu, kama alivyosema JB, ni kitu kizuri tukianza hii kampeni kwa watoto wadogo, watatusaidia wale watoto kuanza. Ukishazoea, alafu Tanzania sio kila kitu cha mwisho. Hapa ilitolewa details hapa nadhani na Shafi au sio nani, kwamba tunazidiwa mpaka na majirani. Basi sio kila kitu tuzidiwe, hata kunywa maziwa tunazidiwa na Kenya, Uganda, why? Yaani si kila kitu wa mwisho, basi maziwa, alafu tuna ng'ombe wengi huko Kenya, si ndio?
Kunywa lita 100,000.
Lita 100,000. Mimi mwenyewe kusema ukweli, watu wangu wanakunywa maziwa. Mimi mwenyewe lazima nisijui niwe mkweli. Maziwa mimi mwenyewe nilikuwa sinywi. Lakini sasa hivi na mimi najitahidi angalau niwe nakunywa maziwa, na kwa sisi natuondolea masumu mengi njiani. Kwa hiyo naomba na nyinyi waandishi mtusaidie kumalizia kwamba mtusaidie kutuhimizia hii kampeni yetu, na ni kampeni ya kitaifa. Ni wenyewe ni Watanzania. Faida ya watoto wakiwa na afya bora tunaipata wote, lakini faida hii inawarejea direct. Kwa hiyo mtusaidie kupitia vyombo vyenu vya habari, na kama nilivyowaambia kwamba ASAS haiwezi, najua ni jambo la kibiashara na nyinyi mna shughuli zenu, tumewaweka hapa kwa muda mrefu. Watu wetu watatengeneza mambo yenu kwa utaratibu maalum. Win-win situation. Kwanza issue ya maziwa ni ya kitaifa, ni jukumu letu, ni kampeni ya kitaifa. Lakini kwa sababu hapa tuko kama mabalozi wa ASAS na mimi nimekaa kwenye media nafahamu utaratibu wetu, sina shaka na mtakachokifanya mtakava win-win situation. Nadhani nimeeleweka, si ndio wadogo zangu? Manake win sio manake tu tuseme tu baadaye we kitu nywii uone. Maana lazima tukubaliane, tunajuana humu. Sio wengine tuko kwenye miaka 20 kwenye kiwanda hiki cha habari. Kwa hiyo nawaambia na wajua wadogo zangu, mambo yatasetiwa, lakini tuone habari za ASAS. Mimi sina kufichana fichana bwana. Ingekuwa Simba ningewaambia tu asanteni na wote mngeandika. Si ndio story mnaotaka? Lakini mimi naelewa utaratibu ulivyo, kwa hiyo tukubaliane hilo, au sio wadogo zangu? Kwa hiyo kama kuna maswali mtu muaulize mabalozi. Yale mengine yote yaliongelewa nadhani yote yameeleweka vizuri. Yote yameongeleka vizuri na nadhani kila kitu kiko sawa. Ni kwa kifupi tutakwenda Jumanne, si ndio? Katibu, tunakwenda.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.